Naweza mkaketi wana wa Mungu. Asanteni waimbaji, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki mno. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa wangu. Sasa natamani, muda wetu umekimbia kidogo, natamani twende darasani kwa haraka ili pia tuwahi kutoka. Twende darasani kwa haraka, natamani tuwahi kutoka. Wale tuliokuwa nyuma mnaweza mkasogea mbele kidogo, samahani kama kuna uwezekano. Wale tuliokuwa nyuma, na hii feni hapa kama inaweza mkatusaidia ikazima kidogo. Yes. Bado tu kuna nafasi tena kidogo. Kuna nafasi tena kidogo. Asanteni. Tusogee tu kidogo ili iwe rahisi kwenda vizuri na darasa letu. Yes. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Naweza nikatumia maiki ya kushika? Nitumie hii au nibadilishe? Okay, sawa, nimeiona. Nitumie ya kushika. Hii kwanza. Asante. Bwana asifiwe wapendwa. Sasa kuna mambo mawili nataka niyaweke wazi kidogo. Kwanza, kulingana na idadi ya siku tulizo nazo na urefu wa somo tulilonalo, itakuwa inanipa shida kila siku kurudi nyuma. Kwa hiyo itakuwa kila siku nikija kama naendelea wapi? Mbele. Haleluya wapendwa, Yaani nitakuwa nachochora tu. Kwa hiyo tumeweka utaratibu mzuri. Kwanza, notes za somo zitapatikana. Hilo jambo la kwanza kabisa, ili upitie tena na tena. Hizi video zinapatikana pia na audio zinapatikana. Na sasa kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Watu wengi hawana deki nyumbani. Kwa hiyo hatutoi DVD tena miaka hii. Mafundisho haya unaweza ukayachukua kwenye flash au ukayachukua kwenye simu, kwa sababu mambo yamebadilika. Watu wengi wana flat screen. Akienda nyuma kule anachomeka flash, basi kila kitu kinaendelea. Kwa na sisi tumeacha kutoa haya ma DVD, hayana kazi tena. Lakini pia imepunguza gharama. Punguza gharama sana. DVD zilikuwa zinatolewa 5,000, 10,000. Wakati sasa hivi ukiwa na flash yako wanakuwekea hizo video ya kila siku kwa shilingi 3,000 tu, na ya kusikiliza kwa shilingi 2,500 tu. Kwa kumetokea maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini pia kuna watu wana simu zina uwezo mkubwa. Watu sasa hivi wana simu mpaka zina GB 100, GB 200. Ukienda na simu yako, hayo mafundisho wanakuwekea na unaweza kuangalia kwenye simu au ukasikiliza kwenye simu. Tumeelewana vizuri wapendwa, Kwa hiyo teknolojia hatupingani nayo, tunashirikiana nayo kufanya nayo kazi. Basi nitasema tu kwa sehemu kidogo kwamba somo letu ni Mungu katika mambo yetu, na kipengele ambacho tunakiangalia hasa kwa ukubwa ni yatupasayo kufanya ili Mungu kuingilia kati mambo yanayotuhusu. Na tunaangalia katika mtu binafsi, familia, kanisa na taifa. Kwa hiyo hayo maeneo, mtu binafsi, familia, kanisa na taifa. Na tulipoanza tuliangalia kwanza katika kitabu cha Kutoka 11 mstari wa kwanza na 12 mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wa wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Tulipomaliza tukaangalia mifano ya Mungu kuingilia kati mambo ya watu wake, tukaangalia kwa mtu binafsi, tukafuata mfano wa Yusufu. Tukatoka hapo tukaangalia kwenye level ya familia, tukaiangalia familia ya Lutu. Na tukasema tutaangalia kwenye level ya kanisa, Mungu anaweza kuingilia kati mambo ya kanisa. Hapo nitasema kidogo na kwenye taifa kidogo, alafu kuna kitu kingine tena nitasema kidogo tena kidogo, alafu kesho ndio tutakuja tutaendelea. Tuangalie kwenye level ya kanisa, Mungu anavyoweza kuingilia kati mambo ya kanisa. Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Pale ambapo tuna mambo yetu ya kikanisa, tuna kazi kama hizi za kikanisa, tuna jambo kama kanisa tunaona tunanyanyaswa, tunafanyaje? Kwa tuangalie kwenye level ya kikanisa. Sasa labda niseme jambo hili, wakati wowote utakaposikia neno kanisa limetajwa, usijiache, usijiweke pembeni, na wewe ni sehemu ya hilo kanisa. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, kila mtu na mwenzake. Tuombe. Bwana Mungu, asante kwa ajili ya jioni njema hii. Tunapoenda kuanza kujifunza tena katika awamu hii, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Matendo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Hebu mtumishi niwashie hii. Naona kama afu ni hii ina vibe. Sasa naomba unisikize vizuri. Biblia inasema hivi: lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Hebu sema kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Sasa hii ni mission ambayo iko duniani kwa wale wasiofahamu. Mission ambayo iko duniani sasa ni kulipunguza nguvu kanisa. With all means necessary, kwa namna yoyote tunayoweza tulipunguze nguvu kanisa. Tutatumia namna yoyote tunayoweza tulipunguze nguvu kanisa. Na ndiyo maana, naomba unisikize vizuri hapa, kuna mila na desturi unaziona sasa zimeanzishwa na watu huko Ulaya, lakini wameona njia pekee tuzipitishie kwenye kanisa ili tuliharibie sifa kanisa life. Tunaelewana vizuri wapendwa hapa eh? Labda ngoja nielezee vizuri, nikazie macho. Ukisoma kwenye Biblia ukaja ukasoma kwenye historia, lazima utofautishe Ukristo wa aina mbili. Ukristo ambao tumeletewa kwa ajili ya Yesu kufa msalabani ili tuokolewe, na Ukristo ambao uliletwa na wazungu ili watutawale. Unanielewa vizuri hapa mpendwa eh? Bado hujanielewa, ngoja nikufuate huko huko. Nasema hivi, ukisoma vizuri Ukristo utagundua, kwa mfano, Ukristo kibibilia ulifika Afrika kabla ya Ulaya. Matendo ya Mitume sura ya 2, aliposhuka Roho Mtakatifu, wakati wananena kwa lugha, maandiko wanasema waliwasikia wakiongea kwa lugha yao wa Kirene. Kirene ni Libya. Tunaelewana vizuri wapendwa eh? Kwa hiyo sisi wa Afrika tulishuhudia ujazo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 8, kulikuwa na towashi wa Kushi ambaye alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya, na Filipo akamtokea akamwambia, haya unaelewa, Kushi ni Ethiopia hapa. Tena neno Kushi hasa ni mtu mweusi. Kwa hiyo sisi tuna Biblia kabla ya Ulaya. Asikudanganye mtu hata siku moja kukwambia Ukristo ni dini ya wazungu. Hapana. Tumeelewana sawa sawa wapendwa eh? Lakini kuna mission duniani ya kuanza kuliharibu kanisa na kulipoteza na kulipoteza lisionekane tena. Hebu nyanyua mkono wako mmoja juu, sema haitawezekana kwa jina la Yesu. Na ndio maana utaanza kuona kuna mambo mengi yanasemwa huku na kule. Unasikia habari za hawa watu wa mapenzi ya jinsia moja na wanapitishia kwenye mgongo wa nini? Wa kanisa, ionekane ni jambo letu wa Kristo. Hilo sio jambo letu. Tunaelewana sawa sawa eh? Hilo sio jambo, sisi jambo letu ni Kristo. Kuna watu wanawaza kuliharibu kanisa, Watafanya kila kitu ili kanisa liharibike. Wataweka mpaka mapandikizi ili kanisa liharibike, lionekane kanisa limepoteza mwelekeo. Watu wanaweza kupoteza mwelekeo, lakini kazi ya Kristo haiwezi kupoteza mwelekeo. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi. Angalia sentensi inafuata. Ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Sasa naomba unikazie tena macho. Wakristo tuna tabia ya kuweka mipango sawa sawa, ila tunafeli kwenye mikakati ya utekelezaji wa mipango. Hii itasaidia hii. Ndiyo, sawa. Mfano, Waislamu wanaoa wake wawa wanne mfano. Kila mmoja akizaa watoto hawa wawili, anakuwa na watoto wangapi? 8, si ndio? Huku kwetu siku hizi watoto 8 kazi, mke mmoja watoto 8 kazi. Kwa hiyo angalia kinachotakiwa. Wakristo wengi tunajikuta, kesho nitakuonyesha documentary ambayo idadi ya Wakristo inapungua duniani. Kadiri miaka inavyozidi kwenda idadi ya Wakristo inapungua. Kesho naomba tafadhali watumishi wa Mungu mnikumbushe hiyo video nayo hiyo makala. Tangu mwaka gani sio mpaka mwaka 2023 kama sikosei. Kadiri miaka inavyozidi kwenda idadi ya Wakristo inapungua. Sio kwamba hatujui tunachotakiwa kufanya, tunafeli kwenye mikakati ya kuifanya. Sauli sio kwamba tu aliwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, aliwaza kuwaua, hakuishia hapo, akaenda mpaka kwa kuhani apewe barua. Sisi tunawaza kuongeza Wakristo, lakini hatuna mikakati ya kuenda namna ya kuwaongeza Wakristo. Ngoja niibadilishe tena. Mungu alijua kwamba idadi ya watu wa Kristo hatuwezi kuongezeka kwa kuzaliana na ndoa. Kwa mwaka unafunga ndoa ngapi baba mchungaji? Ukiangalia kwa mwaka mpaka umeanzisha chama cha bachelor ili angalau huko basi angalau bilika litibuliwe. Na mpaka kuna mwenyekiti. Sasa mwenyekiti sio akioa anampa mtu kile kijiti. Lakini unaweza ukaona kiuhalisia hatuwezi kuongezeka kwa kuzaa na ndoa. Ndio Mungu akatengeneza mkakati mwingine. Hebu sema mkakati mwingine, kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Maana yake wao wawazae kwa mwili, sisi tuwazae kwa roho. Ila changamoto tuna mikakati, tunajua cha kufanya, ila hatutoki kwenda kutafuta hizo barua. Sio Sauli. Sauli aliweka mikakati, akaenda kutafuta barua. Angalia mstari wa 3. Hata alipokuwa akisafiri na ikawa anakaribia Dameski, Angalia sentensi inayofuata. Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Hebu sema nuru kutoka mbinguni. Sema tena nuru kutoka mbinguni. Rudia tena mara ya mwisho, nuru kutoka mbinguni. Sasa Isaya sura ya 60, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sentensi ya mbele sio kama watu wengi wanaisomaga. Maana giza litafunika dunia na kiza kikuu kitafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Kwa hiyo kuna uwezekano katikati ya giza Mungu akakufanya wewe ukaona nuru. Katikati ya vitu visivyoonekana Mungu akakufanya wewe uvione. Katikati ya malalamiko ya watu juu ya changamoto, wewe ukaona neema katikati ya hayo malalamiko. Na unachohitajika ni nini? Nuru kutoka mbinguni. Wanaofanikiwa kwenye biashara sio walio na mtaji, ila waliopewa nuru kutoka mbinguni. Wanaofanikiwa kwenye maisha sio walio na connection nyingi za watu, ila waliopewa nuru kutoka mbinguni. Hiki ndio kitu Wakristo hatujakiomba. Mungu tuangazie nuru. Na ndio maana angalia wachungaji wanasemaje, Bwana Mungu akubarikie. Ngoja nishushe mkono. Samahani mchungaji. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake. Wanaofanikiwa Wanaopata mabadiliko kwenye maisha, utaona hapa mbele ikamwangaza nuru kote kote kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mabadiliko yoyote utakayoyaona kwenye maisha kuanzia hapa ya Sauli inategemea nuru iliyomwangaza kutoka mbinguni. Inawezekana una jambo unataka kulifanya, una maono unayo, una mipango unayo, na wakati mwingine you are going astray, unapotea kwenye njia, na unaweza usione kama unapotea kwenye njia mpaka nuru kutoka mbinguni ikuangaze. Ninakuombea katika jina la Yesu, mahali popote unapoona giza, nuru na ikuangaze katika jina la Yesu. Kanisa la Tanzania tunahitaji nuru tena. Kwenye michakato yetu ya usharika tunahitaji nuru kutoka mbinguni. Kwenye mambo yetu tulionayo, kwa sababu kunawezekana kuna jambo tunaliona gumu kama kanisa au gumu kama wewe binafsi, lakini Mungu akikupa nuru utashangaa. Mambo haya yanawezekanaga bwana. Mimi zamani nilikuwa najuaga kuna mambo mengine magumu, kumbe hujapata nuru tu. Unashangaa nuru imekuzukia. Ha, kumbe na hili linawezekana kwa staili hii. Kumbe na hili linaenda kwa staili hii. Nuru kutoka mbinguni. Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Katika kitu pekee nitakwambia baba mchungaji na Wakristo wote walioko hapa, wakati wote utakapoingia kufanya kazi ya Mungu au kazi inayohusu kanisa, usiogope. Hii kazi ina mwenyewe. Yaani ndio hilo tu. Kazi hii inakuaga na, si unakumbuka kale kawimbo ketu, kazini yako Bwanangu tuna Waluteri ukiwaambia huo wanasikitika na wanasimamia namna hii. Hii kazi na mwenyewe. Na mimi nakuaga na msemo nasemaga, God's vision is God's provision. Mungu akitoa maono anayalipia. Hiyo ramani nimeiona wapi? Sijui umeibandika ile ramani. Ile ramani mlionayo hapo, it's God's vision, so it's God's provision. Wewe utashangaa hata hela zinatoka wapi. Tena ninakuombea zianze kutiririka kwenye mifuko yako ili uweze kufanya kile unachotakiwa kufanya. Mara nyingi Mungu akiona watoto wake wamekwama huwa anatokea mwenyewe. Mimi nimeona kwenye nchi, nimeona. Inawezekana wewe sio mfuatiliaji. Aliibuka waziri mmoja, alikuwa waziri wa viwanda. Nitakukumbusha baba mchungaji tukifika ofisini niambie waziri gani wewe, nitakwambia. Akasimama siku moja bungeni akasema, yani mimi ningekuwa mchungaji kanisa langu lingejaa kweli, kwa jinsi ninavyojua kuongea namna hii, najua kupepeta mdomo, ningekuwa na Wakristo wengi. Ila kwa sababu tunategemea swala la unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara ili nchi ipate mapato, endeleeni kunywa, endeleeni kuvuta sigara. Ikapostiwa kwenye bunge. Alafu kuna mtu akaenda akakomenti pale akaandika mene mene tekeli na peresi. Inapatikana kwenye Danieli 5:25. Ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua. Hazikupita wiki tatu tukashangaa tu. Kipindi kile kulikuwa na msemo wa kutumbua kitu kicho hata haieleweki sababu. Haikuishia hapo. Yuko waziri mmoja alipita na kutangaza kabisa hakuna mikesha tena makanisani. Wale wanaokumbuka, ilitokana na klipu kabisa ya video, amemkamata mchungaji hapa aliyekuwa amefanya mkesha, anamtupia kwenye defender ya jeshi yule waziri. Haikupita wiki moja alifiatuliwa akiwa amekaa kwenye kiti, yani anaulizwa hata hicho kwenye kiti sijajua umekuja kufanya nini hapo. Habari yake ikaishia hapo. Hii kazi inakuaga na mwenyewe, wala usiogope. Kanisa na watia tena moyo, tusitetemeke hata kidogo. Biblia inasema bali wewe mlima mkubwa sana, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale. Sio kwamba mlima haupo, ila mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale. Nisikilize vizuri, kuna mipango, kuna mikakati, kuna hila, kuna mbinu zinafanyika kwa kila namna kulipunguzia nguvu kanisa. Na Biblia inatuambia wakati wana wa Israeli wako katika nchi ya Misri, Farao aliwaambia watu wake tuwatendee kwa akili ili kwamba wasiongezeke, na wakawatesa, wakawapa mizigo. Maandiko yanasemaje? Kadiri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Oh, I decree and declare, injili itaendelea kuenea, watu wa Mungu watafanya kazi. Najua mpango wa shetani kuliharibu kanisa hauishi kanisani, unaharibu mpaka watu waliokoka wanaoshika nyadhifa mbalimbali wasiwepo. Hiyo ndo strategy iliyoko sasa hivi.
Watu waliookoka wasishike nafasi. Mimi siku hizi kazi yangu kila siku mkeka ukitoka geti jeusi naenda kuangalia majina. Na kuhakikishia wewe hujajua mpango uliopo. Watu waliookoka wasiwe kwenye position mbalimbali, kwa sababu wakiwepo kwenye zile position, wewe unafikiri shetani akilipinga kanisa anakuja huko kanisani tusifanye ibada? Ibada tunafanya tukiwa tumechoka. Siku moja tulikuwa, huu ushuhuda huu unaniumaga sana. Tumeenda mkoa mmoja, kuna semina baba mchungaji. Mzee mmoja akajitolea gari yake kilikuu atangaze semina, kakapakiwa kaspika kamoja ka full range kama kale pale na generator na kamixer, wanapita sasa. Semina ya neno la Mungu mkoani kwetu, mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam. Wamechukua na klipu zangu pale wameweka, najiongelesha ongelesha, nakwambia why? Kona ya kwanza, kona ya pili, wakakutana na fuso imejaa spika kama hizi 10 hivi na mbili na bezi. Bonge ya mziki inapigwa hapo, wanatangaza promotion promotion, buku buku. Shetani akilipiga vita kanisa hakupigi wewe peke yako. Hapigi kanisani huku kwenye ibada. Anahakikisha wewe ambaye yamkini leo na kesho ungeliwezesha kanisa haupati nafasi nzuri ya kuliwezesha kanisa. No wonder uchumi wetu unatusumbua kupita maelezo. Kwenye uchumi kutusumbua sio swala la kiuchumi peke yake, ni strategy ya shetani kuhakikisha waliookoka hawawezi kulibeba kanisa. Utaniambia mwalimu unamaanisha nini? Viwanda vikubwa vya chakula vyote Tanzania sio vya Wakristo. Sekta inayoongoza kwa kubadilisha maisha ndani ya dakika moja ni usafirishaji mafuta. Wanaomiliki makampuni makubwa ya usafirishaji, malori, mabasi, wanaomiliki makampuni makubwa ya mafuta sio Wakristo. Sekta inayoongoza kwa kukusanya watu wengi duniani, hebu sema duniani. Sekta inayoongoza kwa kukusanya watu wengi dunia nzima ni sekta ya michezo, mpira wa miguu. Wawekezaji wakubwa wa mpira miguu hata Tanzania wengi sio Wakristo. Bado mpo? Litaungua shoka mpini ubaki. Kwa hiyo ninapozungumzia kanisa kupigwa, kutafutwa, sio kazi nyepesi. Na watu wengi wakishasikia tu kanisa lina vita wanafikiri ni jambo la huko kanisani. Ni mambo, nisikilize, wewe ni sehemu ya hii familia. Narudia tena. Hey, akianza kugonga anakanyaga kila mahali. Atahakikisha Wakristo hawako kwenye sekta mbalimbali, atahakikisha Wakristo hawachukui position, atahakikisha Wakristo hawafanikiwi, atahakikisha Wakristo hawana watu wa kuwasemea. Ukombozi wa Wayahudi haupo kwenye kufunga na kuomba peke yake, lazima wawe na Esther wa kuongea na mfalme kule ikulu. Kama tukikosa mtu wa kutusemea kanisa, ndio maana nawaambia hivi, yoyote mwenye maono ya siasa gombea, peleka jina, wakikata peleka tena. Na rafiki yangu alipeleka 2015. Akasema nimepeleka jina ila sishindi. Sasa nikamuuliza, wewe basi ndio umepeleka mwenyewe? Ndio, sishindi. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia sishindi. Nikamwambia 2000 na alipeleka 2020. Akasema sishindi. Nikamwambia 25. Akasema sishindi. Ila 30 niko mjengoni. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema naliingiza jina kwenye mfumo, wataliona, watalikata, wataliona tena, watalikata, wataliona tena. Akawa kwenye tano bora kula za maoni. Akamwambia teacher, umecheki hiyo kitu 25 iko kwenye tatu bora, 30. Nikamwambia na mimi rafiki yako nakuombea kama kawaida. Nini ninachomaanisha hapa? Swala la kanisa kutafutwa sio kazi ndogo, na ndio maana sasa hivi unaona Mungu yuko busy kuhakikisha anaingilia kazi yake. Na ndio maana nenda kwenye YouTube utakuta mafundisho, nenda wapi utakuta Mungu anaingilia kati, nenda kwenye kila eneo. Na ninaomba hapa Mungu ainue watu ambao watasimama naye katika kazi yake. Hatutasogea kama Mungu hajaingilia kati. Mungu aingilie kati ya wape watu waliookoka vyeo. Mungu aingilie kati ya wape watu waliookoka uchumi. Mungu aingilie kati ya wape watu waliookoka nafasi. Mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Mwenye kazi kaja, kipele kimepata mkunaji. Akamwambia, lakini simama Uingie mjini nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Nisikize kilichofuata. Na wale waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya. Yaani Paulo pamoja na hizo changamoto alizokuwa nazo bado alikuwa na chawa. Yaani kuna watu wanasafiri naye. Kuwa na watu haimaanishi unafanya kilicho bora. Labda hujanielewa. Dunia inatafuta watu maarufu, haitafuti watu wakuu. Mbingu zinatafuta watu wakuu. Soma Biblia. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Utachukua mimba, utamzaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu. Huyo atakuwa mkuu. Angalia, Yohana alizaliwa. Yesu akasemaje? Hakuna aliye mkuu. Angalia, huyo Musa alikuwa mkuu. Dunia inatafuta watu maarufu, mbingu zinatafuta watu wakuu. Kuwa na watu wanakufuata wengi, wewe ni maarufu, haimaanishi ni mkuu. Hata Sauli alikuwa nao. Wale waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti wasione mtu. Ningekuwa naweza kuedit Biblia, ningeandika hivi: wale waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya wakitetemeka, wakisikia sauti wasione mtu. Alafu ningekuwa mimi naandika Biblia, ningeandika hivi: Sauli akainuka katika nchi, na macho yake alipofumbuka hakuona kitu. Kwenye mabado bado hujasema. Alipofumbua macho hakuona kitu. Akamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Ninakuhakikishia aliyokuwa anaenda kuwatesa ambao ni Wakristo ndio wale wale walioenda kumwombea, macho yake yakapata kuona. Aliyekuwa anaenda kuwaangamiza ambao ni Wakristo ndio wale wale waliokuja kumsaidia kupata ukombozi. Nina uhakika na jambo moja tu, wale wapingao kazi ya Bwana, wale wataabishao kazi ya Bwana, huwaga lazima warudi waletwe hapa kwenye kiwiko na kwenye kikao cha Yesu. Wale wanaokutaabisha kwa ajili ya imani yako watakuja kukuuliza siku moja kuhusu Yesu wako. Tukiokokaga mwanzoni tunaonekana kama hatuna. Kuna watu nilisoma nao. Walikuwa wasanii. Walikuwa na uwezo. Saa hizi wakiumwa wananitafuta na sadaka wanatoa. Na bado hawajasema. Mpaka waseme. Mimi nilichojua kwenye maisha kitu kimoja tu. Mungu waga anaitetea kazi yake. Wakristo tunakuwa na hofu sana. Wakati mwingine unaweza ukawa uko ofisini unapata changamoto. Upati changamoto kwa sababu wewe ni mfanyakazi. Kuna wakati unapata changamoto kwa sababu wewe ni Mkristo. Ukumbuke hilo siku zote. Biblia inasema hivi, mimi nimewaita nyinyi kutoka katika ulimwengu. Mngekuwa ninyi wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa sababu nimewaita kutoka katika ulimwengu, ulimwengu unawachukia. Kuna changamoto tunapita, sio kwa sababu sisi tunatakiwa kupita hizo, ila familia tulioko, huu upande tulioko, hiyo ni sehemu ya maisha yetu. Paulo anasema hamjaitwa tu kumwamini Kristo, ila pia kuteswa kwa ajili yake. Lakini Biblia inasemaje? Dhiki yetu ya kitambo inatutengenezea thawabu iliyo bora mbele za Bwana. Mimi nina uhakika hata kama sijaiona leo yangu, mwenye kazi yupo, nitakuwa na uhakika na kesho yangu. Haya, unaruhusu niseme jambo lingine? Twende kwenye kitaifa. Je, Mungu anaweza kuingilia mambo ya kitaifa? Hiyo hapo hiyo. Unaipata kwenye Zekaria 14:1-3. Watanzania hapa tuna jambo la kusema. Wewe Mungu alitusaidia wewe. Haya mambo haya. Kuna namna fulani Mungu anatubebaga bebaga. Unakumbuka kimbunga Jobo? Kimbunga Jobo. Sijui that kile kimbunga kile. Kinajuta, kitaenda kusimulia. Ikatabiliwa kimbunga Jobo kinakuja na kitapiga Dar es Salaam na ukanda wote wa pwani. Siku gani? Jumapili. Kosa la kwanza. Yaani sisi tushafanya mazoezi yetu ya kwaya, tunataka tukaonyeshe mambo. Kile kimbunga mimi ningepata nafasi ya kukishauri, ningekishauri kije Jumatatu. Wafanyakazi wangekisapoti. Si wengi hawapendi kwenda kazini.
Ingekuja Jumatatu. Eti kikachagua kuja Jumapili. Cha kwanza, wakati kimetangazwa hivyo, mimi nilikuwa naomba Mungu tuepushe na hiyo. Lakini ghafla nikasikia kuna mkesha wa wanawake wote Dar es Salaam kuomba kinyume na hilo jambo. Nikasema siombi tena, hii imeisha. Wamama wamekutana, hawajafunga na kanga hapa. Aye. Sio kwamba tu wataomba, watakisema mpaka kitaona aibu. Wamama wakianza kuongea. Mtu mmoja alisema mbinguni wanaume watatangulia kuingia, alafu wanawake watafuata baadaye. Kuna mtu akamuuliza kwa nini, akamsomea kitabu cha Ufunuo, anasema yule malaika alipopuliza baragumu kukawa na kimya mbinguni kwa nusu saa. Akasema wanawake wakiwepo kusingekuwa kimya. Hapo unajua kwa wanaume peke yao. Nikasikia maombi yametangazwa na wamama kuomba kinyume na hicho, nikasema tayari. Yaani mimi sina shida. Mimi nimeona wamama waki pale Kisarawe baba. Nimeona wamama wakilisema pepo, sio wakiliombea, wakilisema na likatoka. Fellowship, pepo limelipuka, wamama wakaomba, pepo halitoki. Muda unaenda, giza linaingia. Wakamweka katikati. Wamefunga na vitenge vizuri. Kuna wamama pale, sio kama wapo kina mama Makenga. Ai! Wanaanza moto wa katikati sasa. Toka, unataka tuchelewe kwa ume zetu, tutasema nini nyumbani? Wai, mbona liliaga? Nisikilize vizuri. Mungu anaweza kuingilia mambo ya watu. Kwa kile kimbunga Jobo kwenye taifa hili hakikutupiga. Wangapi wanakumbuka nzige waliokuwa wanatokea Uganda? Wangapi wanakumbuka? Waliendaga wapi? Eti wakasemekana tu wamepotea, wameyeyuka. Wangekuja kabla hawajakula chochote kwanza tungewala. Tena wanapitia kule Karagwe, wanapitia kule Kagera. Wai, wangekutana na kina Koku. Wangewaelewa. Yaani hapo ingeenda nusu kwa nusu. Unakula nusu shamba, tunakula nusu nzige. Ui. Lakini Mungu alituokoa pia pale. Nani nakumbuka wakati wa COVID? Kwa kweli hali ilikuwa ngumu, ila tulipenya. Kuna watu kweli walipoteza watu, lakini bado tulipenya. Ile kitu haikuwa nyepesi. Unajua sasa hivi unajua wakati mwingine tunasahau. We! COVID ilitingisha. I do remember wakati COVID inatikisa dunia. Siku moja niko Dodoma, usharika mmoja unaitwa Betheli, pale eneo moja linaitwa Ipagala, Dodoma. Nikasikia mke wa Bill Gates, mke wake wa zamani, maana tuliwaombea mpaka wakaachana, maana walikuwa wanatusumbua wale. Wao na mke wake tu ndio wanatoa matangazo. Uchawi hauvuki bahari, maombi yanavuka. Akaja kutangaza akasema, unakumbuka alisema baada ya wiki mbili Afrika itashuhudia miili mingi barabarani. Lile tangazo amelitangaza ule mama. Nikamwangalia kama mama kembamba. Au mama, umeanza lini hii tabia? Nikaomba nyumbani, nikaomba, afu tukawa tunaenda kwenye semina pale Betheli. Yaani unajua ile nilifika kanisani, praise wanasifu. Yani nimefika tu moja kwa moja nikaja hapa nikachukua mic nikawakatisha. Alafu nikawasomea lile tangazo, nikasema tuingie kuomba. Maombi, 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 maombi. Katikati ya maombi Roho Mtakatifu akanipa neno la kinabii, nikasema hivi, baada ya wiki mbili Afrika itashuhudia miili mingi ya watu barabarani, lakini itakuwa inatembea. Mingine iko huku, mingine iko huku. Kweli baada ya wiki mbili, nane nane Dodoma kulikuwa na miili, stendi ya Shabibi, miili Kimbinyiko, wapi kote kule miili ipo, lakini inatembea. Tukatoka hapo tukaingia kongamano la taifa la maombi pale Dodoma na Mwalimu Mwakasege. Moja wapo ilikuwa ni ajenda ya kuombea Mungu atuvushe kama taifa. Nikiwa niko kwenye maombi, mimi nakaa, wale wanaokuja kwenye kongamano, kuna ule upande wanakaa waimbaji. Mimi ndo nakaaga pale kwa waimbaji pale. Ule mlango ambao mwalimu anapitia. Sasa ukikaa pale Kundi lote lingine unaliona upande huu, yani wale watu wote unaona upande huu. Tukiwa katikati ya maombi ya kuombea taifa, niko naomba, sijui kitu gani kiliniambia inua macho. Nikamwona baba mmoja ameshika bendera, ameikumbatia. That baba. Sijui alikuwa anaomba nini, lakini ukiangalia sura yake, unajua kuna maombi ambayo unaomba rohoni mpaka mwili unaitika. Yaani yule baba alikuwa anaomba to the extent unajua kuna kitu anaomba. Katikati ya maombi nikasema, Mungu, tena kwa sauti, usiponisikia mimi, naomba msikilize yule baba pale. Sijui anaongea kitu gani, lakini naomba umsikilize yule baba pale. Hakuna jema ambalo tuliwahi kufanya, lakini kuna wakati ambao Mungu anaweza kutafuta ushuhuda wa kitaifa. Na mimi ninajua jambo moja tu nina uhakika nalo, kwenye taifa la Tanzania Bwana ataendelea kujitwalia utukufu tena na tena na tena na tena. Haimaanishi tumeokoka kuliko wengine. Inawezekana hujanielewa. Sasa ngoja nikupige ramani ya kiroho. Hebu sema ehe. Umegundua sasa hivi kumekuwa na ujio wa watumishi wengi kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kutoka Ghana. Wanakuja Tanzania, wanafanya ma-conference. Watu wengi hawajui siri yao. Waulize, hawaji kwa sababu wana neema kubwa, huwa wanakuja kutafuta neema kubwa. Oh, Mungu nisaidie. Iko hivi, Tanzania ilitengenezwa sio tu kwa ajili ya kuwa taifa. Wanaojua kwenye historia, nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara, uhuru wao umetokea hapa. Uhuru tu wa kisiasa umetokea hapa. Na kiroho hivyo hivyo, uamsho mwingi sana. Wale wanaofahamu kwenye swala la uamsho, CMS, Church Missionary Society, watu wanafanyaga vitu ili hizo nchi zisitawalike, wao wapate neema ya kuendelea mataifa yao. Hapa hapa watakufa hata na malaria, yaani watangatwa hata na mbung'o. Hili taifa ni lazima tuliombee kweli kweli. Wewe unafikiri Bwana atatokea na atapigana na mataifa? Muda umeisha. Si muende nyumbani sasa. Ni nini mama nani eti? Una maana hutaki? Umepika tayari? Si hatujapika. Mwalimu, endelea kidogo. Wakristo, sasa hizi ndio unajiona mmenogewa. Hivi unaweza ukaamini nimeongea hapa zaidi ya dakika 40 tayari. Haya basi, ngoja nikupe bonus. Njia za Mungu kuingilia kati na kukupigania wakati wa changamoto mbalimbali. Mungu anaingiliaje kati wakati wa kukupigania kwenye changamoto? Njoo kwa Yesu, njoo uwe kiumbe kipya, ya kale yote tazama, tazama yatakuwa. Njoo, njoo na mambo yako. Tayari umeshaandika? Haya, ziko njia nyingi za Mungu kuingilia kati kupigania. Andika haraka haraka. Mmesahau imla. Imla mwalimu alikuwa anasoma mara mbili tu. Juma alikwenda koma. Na mimi nikiwa darasa la 3 B, mwalimu akaja darasani akasema Huseni alikwenda koma, Huseni alikwenda koma. Na mimi nilikuwa na spidi ya kuandika, ila ilikuwa tatizo langu moja tu, sijui kama koma ni alama ya mkato. Kwa hiyo nikaandika Huseni alikwenda koma, na najisifia na spidi. Kwa hiyo andika haraka haraka. Sasa Mungu anapoingilia kati kukupigania, nitasema tu haraka haraka, au anapoingilia kati jambo lako. Kwa sababu kumbuka somo letu ni Mungu kuingilia kati mambo yetu. Mungu anaingiliaje kati mambo yetu? Nitakutajia njia kama mbili, alafu ya tatu ndio tutainuka nayo kuanzia kesho. Haleluya wapendwa. Njia ya kwanza ni Mungu kuingilia kati kupigana mwenyewe. Hii ndio Wakristo wanaipenda hii. Mwenzako sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Wanaipenda Wakristo hii. Hii. Mwenzako sipiganagi mwenyewe. Anaweka na tunyimbo hapo nyumbani, amegombana na jirani yake. Wakristo nao wako vizuri. Mwenzako sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Akiona hamuelewi, anaweka na simu hivi, anaanza kuimba.
Mwenzako zipiganagi mwenyewe, anajirekodi status hiyo, kula chuma hicho. Hii njia ya Mungu kupigania mwenyewe ambayo ndo tumeiona katika ile Zekaria 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini njia ya pili ni Mungu kuwafanya adui zako wakabiliane wenyewe kwa wenyewe, na hii nayo Wakristo wanaipenda. Shimbo wamenichimbia, watatumbukia wenyewe huko, kwa sababu watanilinda. Wakristo hapo wafarakane na wafarakanisha ndimi zao. Ushawahi kumkuta mama anaomba ya maombi ya kufarakanisha? Wanajua Wakristo kufarakanisha. Hii inaita ni vita ya Gideon, ni style ya Gideon. Unaweza ukaita style ya Gideon au style ya Waamuzi 7. Hii adui wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Yaani watu wanafanya kikao, wanakujadili, alafu ghafla hawamalizi kuongea, wanashindana wenyewe kwa wenyewe, hawatoboi. Mtaalamu wa hii kitu anaitwa Paulo pia. Paulo anaweza kutumia hii strategy. Hii unaipata katika Waamuzi 7:22. Waamuzi 7:22. Wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenzie na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita kuelekea Serera, hata mpaka wa Belmehola karibu na Tabathi. Kwa hiyo kuna wakati ambao mikakati inaweza ikawekwa, alafu watu wakashindana wenyewe kwa wenyewe wasifanikiwe. Njia ya tatu ya Mungu kuingilia kati jambo lako ni Bwana kukutia nguvu kusimama na kukabiliana na hii. Ndo hatuipendi. Hii inaitwa ya Kikatoliki. Ni Mungu ndiye anifungae mshipi wa nguvu. Aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Aha. Naye ataifanya kamilifu njia ya. Hasa hapa kuna kitu kimepungua. Hii njia ya tatu Wakristo wengi hawaipendagi, lakini ni moja ya njia. Kuna wakati ambao adui hawatafarakana wenyewe. Kuna wakati ambao Bwana hutamsikia ameingilia, ila kuna wakati ambao Bwana atakutia nguvu wewe usimame kwenye zamu yako. Utahitajika kufunga yeye, utahitajika kuomba. Kama mtu unamdai, utahitajika umfuate, usimuonee aibu. Mtu amekusema vibaya, kuna wakati utahitajika uwe una ujasiri kumwambia sasa, samahani, hichi kitu hichi sio. Hiyo watu wengi pia wanaiogopa. Wanaiogopa. Hii inaitwa staili ya Daudi na Goliati. Kosataramashenda bazia. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Mimi nitakwenda. Huyu sio wa kumnyamazia, huyu sio wa kumwacha. Mimi naenda. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Ogopa watu wanaokupa CV ya shetani kuliko CV ya Mungu. Kama unakumbuka baba mchungaji, miaka fulani kuna kitu kilitokea kwenye kanisa. Kilikuwa kizuri lakini kilituharibu sana. Miaka fulani hapa kulikuwa na watumishi ambao walikuwa wanashuhudia shuhuda za kuzimu, namna kuzimu wanavyofanya kazi kule. Yalikuwa ni mafundisho okay, yaliwasaidia watu kujua namna ya kuomba, lakini watu wengi sana waliharibikiwa. Kuna watumishi walikuwa wanaibuka Kila mmoja anasema mimi nilikuwa sijui kuzimu, mtu wa pili, mwingine mimi ndo nilikuwa nampikia chai shetani nampa, mimi ndo tulikuwa tunakunywa wote kahawa. Unakumbuka kipindi kile? Hapo katikati tutesa sana. Ilifika pointi Wakristo waliookoka walikuwa hawapaki losheni. Losheni zinatengenezwa na ubongo wa watoto. Sijui unakumbuka, sijui kama kuna kile kipindi. Watu walikuwa wanapauka. Ukiokoka sura imekaa hivi yani. Sisemi kwamba haya mambo hayapo, lakini ilifika pointi tulikuwa tunamjua shetani kuliko Mungu. Yaani mtu akitembea tu njiani kidogo akijikwaa katika damu ya Yesu, kumbe alikuwa anabonyeza simu angalii mbele. Anaona tayari kashalogwa. Paka wako tu mwenyewe unafuga paka nyumbani, akipanda juu ya bati unanyanyuka, nimekugundua. Nani? Tulikuwa na hofu. Sikiliza, usinikariri vibaya. Sisemi kwamba vita za kiroho hazipo. Sisemi kwamba strategy za shetani hazipo, lakini ni mbaya sana kufocus kwa shetani kuliko kumwangalia Mungu aliye hai. Hiyo ni shida. Ukimjua sana Goliati haikusaidii, kwa sababu yupo. Aina za majini na namna yanavyoingia watu, jini linakaa wapi? Hayo masomo unajua kuna makanisa yapo aina ya majini. Ukiingia chooni, pita kushoto kwanza, zunguka upande wa pili, jini linakaa. Kweli kuna changamoto zinatokea, sikatai. Watu wanadondoka chooni, watu wanapata stroke, sikatai. Lakini Biblia iko wazi. Wakati mwingine utajua vyote, utajua mitego ya adui yote. Kuna wakati inabidi tu kubali kwamba sawa na Biblia inavyosema tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kuna wakati ambao mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kuna watu unajua wana elimu, elimu za majini, elimu za uchawi. Unakuta mtu wake, unajua ukitaka kumjua mchawi, mchawi kwanza macho yake wagana kiini cha cheusi. Focus inatakiwa kumjua Mungu, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Kwa hiyo Sauli shida yake alikuwa amefuatilia CV ya Goliati. Na nakuhakikishia mimi leo hii, fuatilia CV ya shetani kama utaweza hata kumkemea. Kuna wakati shetani inabidi usimjue, umpe tu kitu atajua mwenyewe, lakini ufuatilie CV yake. Wewe unamjua shetani wewe? Achana na ule tunasemaga teke teke kichwa, kuna the little devil. Umesoma kitabu cha Ayubu? Soma Ayubu sura ya kwanza na sura ya pili. Wana wa Mungu walipoenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye alikuwepo. Kwani unafikiri anaogopa? Alafu wewe shetani unahisi ni muoga, mwenzako anaulizwa na Mungu na anaongea. Umetoka wapi? Umetoka katika kutembea tembea. Shetani hapo hata ogopi. Na katika kuzunguka zunguka duniani huku na huku humo. Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mtu mkamilifu. Kwani Ayubu anakucha wewe bure? Wewe si umemzingira kwa ukigo pande zote na mali zake na kila kitu. Nyosha mkono. Yaani uko very comfortable. Labda hujanielewa. Imagine Yesu ametoka kwenye maombi ya siku 40, wa kwanza kumtokea shetani. Ausikiza anamwambia kama wewe ni yani shetani anadharau, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Unasemaje? Unafikiri shetani Yesu alianza kumfuatilia? Hakumuuliza umetoka. Ndio maana soma Biblia, ni eneo moja tu Yesu aliouliza pepo unaitwa nani? Maeneo mengine yote Biblia inasema alikuwa anawakemea, fumba kinywa, toka. Maana shetani anaweza, ukimsikiliza anakupoteza. Hujanielewa. Mama mmoja na mume wake wamekaa sebuleni wanaangalia mahubiri na mtoto wao. Mahubiri kwenye TV. Mtumishi kafundisha, kamaliza kaanza kuombea. Pepo likalipuka kwa binti yao. Mama na baba wameokoka wakaanza kulishughulikia. Toka, achia, toka. Pepo likaona, we, ngoja niwaonyeshe. Akamwambia, we baba ndio nyamaza kabisa. Una mke Gongo la Mboto, Temeke, Buguruni. Baba anang'ang'ana. Fumba kinywa, toka. Mama anasema subiri kwanza amalize kuongea.
Unampa shetani nafasi. Kuna maeneo usifanye hivyo. Mjue sana Mungu. Acha kufuatilia shetani anasemaje. Kuna vitu ukiambiwa vya shetani utapotea, hautakuwa na dira. Hebu weka mkono kwenye sikio lako, sema kwa jina la Yesu, ili sikio ni mali ya Bwana, nimempa Bwana, yeye peke yake atasema nami, kwa jina la Yesu, amen. Usisikilize shetani anasemaje. Oh, unajua huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Ni mtu wa vita tangu ujana wake. Goliati ni mtu wa vita tangu ujana wake. Lakini nenda kasome kitabu kile cha Kutoka sura ya 15. Biblia inasemaje? Musa akasema Bwana Mungu ni mtu wa vita. Wewe unasema Goliati ni mtu wa vita tangu ujana wake, ila Bwana Mungu wetu ni mtu wa vita tangu kitabu cha Kutoka. Jina lake ni nani? Bwana wa majeshi. Daudi akamwambia Sauli, wewe unasema kuhusu Goliati, hujanijua mimi. Let me give you my simple brief CV, curriculum vitae. Akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa, yani mimi Daudi, alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Mimi unayeniona hapa, simba na dubu akija nilikuwa natoka. Hujanijua sawa sawa, niangalie vizuri. Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Ona closing line ya Daudi. Nataka uiangalie mstari unaofuata. Tulipokuwa tunaandika insha, tuliambiwa hivi, eneo muhimu kwenye insha ni utangulizi na hitimisho, introduction na conclusion. Sasa angalia hitimisho la Daudi baada ya kujieleza, akasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sentensi iliyofuata, Sauli akamwambia, enenda na Bwana awe pamoja nawe. Sikiliza, kuna wakati ambao ukienda kuomba, usiende kuomba kama tu Mkristo. Kuna wakati nenda kaombe, taja CV yako. Mungu nisaidie. Yaani kuna wakati ukiingia kwenye maombi, usiombe tu, Mungu ninaomba shida hii itoke, changamoto hizi zitoke, shetani achia. Usimwambie hivyo. Mwambie hivi, shetani achia, ninakuamuru. Unanijua mimi ni nani? Mimi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu, nipate kuzitangaza fadhili za Bwana. Ninakuhakikishia kwenye miliki ya familia yangu hauruhusiwi kukaa, kwa sababu Biblia inasema alipokufa msalabani alitukomboa, akamnunulia Mungu watu wa kila taifa, lugha na jamaa, akawafanya kuwa ufalme na makuhani. Kila laana ya ukoo inayonifuatilia haitapata nafasi, kwa sababu sawa na Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo mimi sio tu mtoto wa baba yangu, lakini pia ni mtoto wa Mungu. Nami ninakuja mbele za Bwana, ninaomba kila baraka inayotakiwa kuipata niipate, baraka ya baba yangu mzazi, baraka ya Bwana na baraka ya Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu Galatia 3:29 inasema kama mmekuwa wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ile ahadi. Kwa hiyo mimi ninaitwa Samueli Mkumbo Yesu Ibrahimu. Simama mpendwa, hatuondoki hapa. Wamekuja bwana mchungaji, sema wamekuja kwa kuchelewa, waone walivyokaa. Wamekuja lakini wamekuja baadaye. Oh, ndio mnajivuniaga nyinyi kwamba hata waliokuja jioni wote walipata dinari. Walipata dinari ila walitofautiana kuonja zabibu. Waliokuja asubuhi walionja nyingi kuliko wa mchana. Ninajua kushiba katika yote, wewe bado na ujua Dhaifu na kuwa na afya, katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa, katika yote wewe. Mimi nitakuabudu wewe,
Chanzo cha uhai
chanzo cha uhai wangu,
na kuabudu Yesu,
na kuabudu.
Acha giza nalo litande,
Acha giza nalo litande,
mimi nitakuabudu
mimi nitakuabudu